Nikukaribisha sana sehemu hii ya 14 na ya mwisho ya simulizi yetu Mjumbe. Mtunzi wa simulizi hii ni Isaac Kanyankole, anayepatikana kwa nambari za simu 0625915000. Imeandaliwa na kuleta kwako na Simulizi Mix Entertainment na kusimuliwa nami Fetty Divah. Tunaopatikana kwa nambari za simu 0712 50 51 63. Subscribe YouTube channel Simulizi Mix, lakini pia to follow Instagram @Simulizi Mix. Sehemu iliyopita tulipoishia, nilijaribu kuwakimbiza na kuwashika mkono, lakini cha ajabu mkono wangu ulipitiliza, sikuweza kuwashika. Tuendelee. Kila nilivyojaribu kuwashika, hali ilikuwa ile ile ya kupitiliza mkono, na hata baba mkubwa na yeye alivyojaribu kuwashika mkono na yeye alipitiliza, hakuweza kuwashika. Labda hawa ni viumbe wa ajabu, baba mkubwa aliongea huku akiwa anajaribu kushika mkono hao vijana, lakini hakuweza kuwashika, hali ilikuwa ni ile ile. Ilitubidi kuanza kutembea nao huku tukiwa tunajaribu kuwa tunawaongelesha hao vijana, lakini hata kuongea hawakuweza kuongea. Mkifika kwenye mti ambao unatoa utomvu, fanya kuwamwagia. Fanya kuwamwagia huo utomvu kwa mara kadhaa. Sauti ilisikika, lakini mwongeaji hakuweza kuonekana. Kila mtu alibaki akitetemeka, hususan baba mkubwa, yeye ndo alitetemeka zaidi. Tulitembea kwa hatua kadhaa na mara tuliweza kufanikiwa kuona huo mti ambao tuliambiwa kuwa tuwamwagie. Niliutuma na kuwamwagia, na mara pale pale walionekana kushangaa katika sehemu hiyo, huku akionekana kujishangaa. Mlokozi, hapa ni wapi? Mmoja wa kijana aliongea huku akiwa anamtazama rafiki yake. Na mimi sijui ni wapi mganyizi. Kitendo cha kugeuka na kutuona walitaka kukimbia, ila baada ya kuwasihi wasikimbie ndo walisimama huku akiwa wanatutazama kwa uoga wa hali ya juu sana. Kwani nyie ni wakina nani? Mganyizi aliuliza huku akiwa amenitazama usoni kwa umakini wa hali ya juu. Na mara hiyo hiyo kila mtu alianza kutoa machozi baada ya kujuana kuwa tulikuwa ni ndugu. Kaka Kamugisha, tumekutafuta sana na pia tumejaribu hata kwenda kwa baba mkubwa huyu. Alitufukuza kama mbwa kwenye nyumba yake huku akidai kuwa sisi ni wachawi na pia tuwatafute wazazi wetu ambao walikuwa wachawi. Mlokozi aliongea huku akiwa analia, huku akiwa ameniegemea kwenye kifua changu. Sasa tuachane na hayo, tunapaswa kutafuta njia ya kurudi tulipokuwa tumetoka. Niliongea huku nikiwa natembea. Wanangu, naomba mnisamehe, maana ni shetani aliyekuwa amenipitia. Baba mkubwa aliongea huku akiwa anajaribu kupiga magoti, ila kitendo cha kupiga magoti tulijikuta tuko kwenye kijumba ambacho tulikuwa tumekiacha, na mara tulifanikiwa kuona gari ambalo tulikuwa tumekuja nalo. Kaka, acha kwanza tuingie ndani kumwangalia bibi, Mlokozi aliongea huku akiwa anaingia kwenye kijumba hicho. Cha ajabu, baada ya kuingia tu alitoka na kikongwe huku akiwa anaonekana wazi kuwa ni mzee sana. Anaumwa, anadai, ila anataka kwanza kwenda mnapotaka kutupeleka. Mlokozi aliongea huku akiwa anajaribu kumuingiza kwenye gari hilo. Ilitubidi tusaidiane kumbeba ili tuweze kumuingiza kwenye gari. Tulienda moja kwa moja mpaka kwa baba mkubwa. Kitendo cha kufika katika nyumba hiyo, mara nyumba hiyo ilianza kutikisika mara kadhaa. Koma, koma! Kikongwe huyo aliongea huku akiwa ametazama kwenye mawingu, na mara mtikisiko huo ulikoma na nyumba ilikaa vema. Bibi huyo alishuka kwenye gari huku akiwa anatetemeka na huku akiwa anaongea maneno yasiyoeleweka, na hatimaye tuliingia kwenye nyumba hiyo. Cha ajabu, kwenye nyumba hiyo kulikuwa na damu zikiwa zimetapakaa kwenye sakafu. Hofu ilitutawala na wasiwasi, kila mmoja alitembea huku akiwa na wasiwasi mkubwa sana. Msiogope, hapa kuna mchezo unachezwa, na haya yote aliyaleta ni mke wako Baba Mwesi, na wewe mjukuu wangu. Bibi huyu aliongea huku akiwa ananinyoshea kidole mimi nilipokuwa. Na kitu cha kushangaza, bibi huyo alipotolewa katika sehemu hiyo huku akiwa anafuka moshi kwenye mwili wake. Kila mmoja wetu safari hii alibaki akiwa ameduaa, huku mimi nikiwa natokwa na machozi. Tulianza kutembea kuelekea kwenye chumba cha mke wa baba mkubwa. Tuliweza kumkuta mwanamke huyo akiwa anatokwa damu kwenye mguu wake. Mwesi, Mwesi uko wapi? Baba mkubwa aliita mtoto wake, lakini hakuweza kuonekana maana nyumba nzima ilikuwa kimya. Pu! Mara hiyo hiyo mlango wa chumba tulichokuwa uligongwa kwa kasi, huku watu wawili wakiingia. Huyu hapa mama, naomba umwombee. Lo, alikuwa ni Mwesi akiwa anamuonesha mchungaji aliyekuwa ameshika Biblia, na mara hiyo hiyo alianza kuomba. Nyumba nzima ilianza kutikisika huku milio ya ajabu ajabu ilisikika kwenye nyumba hiyo. Mchungaji hakuchoka, aliendelea kuomba. Sikujua nilipatwa na nini baada ya kushtuka nikiwa kwenye kundi la watu wakiwa wananiombea. Ashukuriwe Mungu kwa kukuponya, maana kama asingekuwa yeye kwa sasa ungekuwa marehemu, maana ulikuwa una mapepo wengi sana kwenye mwili wako. Mchungaji aliongea huku akiwa ananivuta mkono. Kitendo cha kuamka tu nilishtuka kumuona mke wa baba mkubwa akiwa ameshapona mguu wake. Nilijaribu kujipangusa mara kadhaa kwenye uso wangu ili niweze kuamini kama ni ukweli. Ndiyo, ndo mimi, ila naomba unisamehe kwa yote niliyokufanyia na yale yote uliokuwa unapitia. Ni mimi mwanzilishi wa matatizo katika familia yenu, na hata kuwaua wazazi wenu, na pia hata kusababisha kwenda kwenye himaya ya kichawi, ijapokuwa walinifanyia hivi baada ya kukiuka masharti yao, ndo maana walikuwa wamenipa ugonjwa huu wa kuteseka. Mama Mwesi aliongea huku akiwa analia, na hata watu waliokuwa katika sehemu hiyo walianza kulia. Sisi tumeshakusamehe ila usirudie tena. Mimi na wadogo zangu tuliitikia sote huku tukiwa tunatazamana. Mchungaji aliniombea na kuvunja mikataba yote ya kichawi. Mpaka leo hii ninavyokusimulia, bado namtumikia Mungu aliyenifanya leo hii niweze kusimulia haya, na mpaka sasa ninaimba nyimbo za kumtukuza Mungu. Na mpenzi msikilizaji, huu ndo mwisho wa simulizi yetu hii nzuri ya kusisimua ya maisha yenye mikasa ya kweli ya maisha. Mjumbe, jifunze, tamaa ya kufanikiwa kwa haraka sio jambo jema. Muombe Mungu katika roho na kweli, utafanikiwa.